إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye aliamua kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna binadamu yeyote anayeweza kumwokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa ni pale ataishi maisha yake akiitakidi na kuamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliotufunza Mtume. Ya Rabbi, tukuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajitahidi aache athari kwenye ardhi hii. Jitahidi uache athari kwenye ardhi hii. Usia wangu wa leo nitaugawa vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ninawahusia watangazaji wa dini wenzangu ya kwamba ndani ya nchi hii mashekhe waliotutangulia kwenye uwanja huu wa dawa, wengi wao Mungu aliwajalia waliacha athari, na ninaposema athari na kusudia wengi wao waliacha katika kizazi walichozaa kuna watoto ambao wanaifanya kazi ya kutangaza dini. Sisi ambao tuko hivi sasa, wengi wetu katika kizazi ambacho tumezaa hatujawaandaa watoto kama hao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia akasema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, akifishwa mwanadamu mambo yake yote duniani yaliyokuwa yanampa thawabu yanasimama, isipokuwa kama atakuwa aliacha moja katika mambo matatu. Mtume akasema sadakatun jaria, kama utakuwa uliacha sadaka inayoendelea, ulifanya kitu ambacho kinabaki kinawanufaisha wengine, ulijenga msikiti mfano, ulijenga zahanati mfano, uliacha kisima cha maji mfano, ulijenga nyumba za mayatima, hata ukiondoka kwa muda watu wanastafidi na kile ulichokifanya, thawabu unazipata. Kisha akasema Mtume la pili, au ilmun yuntafau bihi, au kama uliacha elimu ambayo inawanufaisha wengine, au waladin salih yad'u lahu. Hapo ndo nakusudia mimi, au kama utakuwa katika kizazi chako uliacha mmoja katika watoto wema, atakuwa na kukumbuka kunako dua. Ndugu zangu Waislamu, na hasa maduati wenzangu, mashekhe na walimu na maimamu, kila mmoja sana upeo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana tuache athari, tuitumikie kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Tujilinde sana kumlenga yoyote katika binadamu na hasa maduati wenzetu, na tuwe wepesi sana kunako kusamehe.
na kupuuzia pindi tunapokuwa tumekosewa. Ama kwa Waislamu wenzangu ambao nakusudia kusema maamuma, kina mama na kina baba na wadogo zangu, nitawahusia ya kwamba bila kuisahau nafsi yangu, kila mtu atambue na aelewe ya kwamba binadamu mwenye nguvu ni yule asiogopa lawama pindi ambapo anajua yuko kwenye haki. Binadamu mwenye nguvu ni yule asiogopa lawama za binadamu wenziwe kwake pindi anapojua kwamba yuko kwenye haki. Tutafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusitafuti radhi za binadamu, kwa sababu huwezi kuridhiwa na binadamu wote na hauwezi kupendwa na binadamu wote. Hawakumridhia mtume wetu Muhammad, itakuwa mimi na wewe. Na vile vile tambua vyema ya kwamba usiokopwi kusemwa, usiokopwi kutupiwa maneno pindi ambapo unajijua uko kwenye haki, bali utakapotupiwa maneno na uko kwenye haki, hiyo ni moja ya ishara ya kwamba unapatia kile unachokuwa unakifanya. Na ukumbuke ya kwamba tumehusiwa ya kwamba wakati wa mitihani na wakati wa shida na matatizo ndio utawajua wa ndugu na warafiki wa kweli kwako. Tambua vyema ya kwamba ulimwengu tunaoishi zama hizi ni vigumu sana kumjua rafiki wa kweli, kwa sababu binadamu wengi urafiki wao kuwenzao umejengeka kunako maslahi yao, sio kunako mapenzi yao ya dhati. Kumbe kikubwa utambue ya kwamba wakati wowote utakuwa kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimtegemea, ukimwabudu na huku unazifanya sababu, Allah akikuridhia, hata kama viumbe wengine hawatakuridhia, utakuwa umefanikisha sehemu kubwa ya maisha yako, na bila shaka ukiondoka umeridhiwa na Allah, hata kama viumbe watakuchukia, itakuwa tayari mbele ya Mola wako umeenda uko vizuri. Kinyume chake, akakukasirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazikosa radhi za Mwenyezi Mungu, lakini ukapata radhi za viumbe wenzako, utapoteza dunia kabla ya akhera, kwa sababu riziki anayegawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawalipa wale aliowaridhia vyema na atawaadhibu wale ambao hakuwaridhia.